Unaweza ukafunua macho yako ili tumuombe Mungu. Mungu mtakatifu unayeishi ndani yetu, umemchagua mwanadamu ili upate kudhihirisha utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, siku ya pili. Bwana, tulivyoanza jana si kama tulivyoanza leo. Tunakutukuza kwa sababu namna hiyo ndivyo namna ambavyo wanadamu tumeshindwa kabisa kuweza kutabiri utakavyofanya, lakini kwa vile ambavyo Mungu umetufunulia ndivyo tusemavyo. Asante Mtakatifu kwa sababu ya mambo haya. Tumeketi wanao Bwana, nami mtumishi wako niko hapa. Naomba utumie kinywa changu katika kusema kweli yote sawa sawa na mapenzi yako. Lisiwepo hata neno moja nisemalo kwa mapenzi yangu mwenyewe, bali Bwana, katika yale ambayo umejidhihirisha kwamba utasema na watu wako leo ili wapokee uzima. Asante kwa ajili ya watu mbalimbali waliotoka mahali mbalimbali Somanga na nje ya Somanga, na umekusanyika katika viwanja hivi. Asante kwa ajili ya mama na wababa na wakaka na wadada, watu wa rika zote ambao wamekusanyika hapa. Asante kwa ajili ya watu wengi ambao Bwana wanakuhitaji wewe Mungu. Nami Bwana ninaomba ya kwamba wakati huu sauti inaposikika, kokote inakofika, wanapokea uzima, wanapokea uzima saa hii. Maonezi yote ya Ibilisi yanaachia katika jina la Yesu, na wanakuwa tayari kusikia neno lako. E Mungu, umetukuzwa nasi tumejengwa. Amen. Jifunza habari, tatizo la mwanadamu ni nini? Nini hasa tatizo la mwanadamu? Tukasema tatizo la mwanadamu, sayansi imeshindwa kuvumbua. Watu wenye umaarufu na watu wenye utaalamu wao wameshindwa kuvumbua. Wataalamu wa nyota wameshindwa kuvumbua. Wataalamu wa anga wameshindwa kuvumbua tatizo la mwanadamu ni nini. Lakini tukajifunza kwa upole, tukasema tatizo la mwanadamu ni kwa sababu elimu ya Mungu inapokuja kwake anakataa, alafu anafuata elimu yake mwenyewe. Elimu yake mwenyewe ndio elimu ambayo ulimwengu unatenda kazi katika hiyo. Tukasema unapoona watu wanafanya tabia za hivyo ambao wanafanya, ambazo kwa lugha moja unaweza kusema ni dhambi, tatizo sio dhambi, tatizo ni elimu ambayo inawapelekea matokeo ya kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema kwa pamoja tutakuwa hatudili na matokeo. Sisi tunataka tudili kwanza na chanzo, ili utakapokuwa unaona matokeo tofauti na yale ambayo ulikuwa nayo mwanzo, usije ukasema mhubiri umepigaje pigaje hapo. Si ndio tulisema hivyo? Utakapokuwa unaona sasa hivi haupendi tena kuiba, hata kama ulikuwa ni mwizi, usije ukashangaa imekuwaje. Ni kwa sababu umekubali maarifa ya Mungu. Ni kwa sababu umempokea Kristo akufanye wewe kuwa makao yake. Ni kwa sababu umepokea uzima wa Mungu na si vinginevyo. Tukasisitiza sana kusema kwamba hatujaja kuhubiri dini, kwa sababu dini haitatupa pia majibu ya kwamba Mungu, tatizo la mwanadamu ni nini. Lakini tunachokihubiri hapa ni kusema tatizo la mwanadamu ni dhambi ambayo imetokana na yeye kukataa maarifa ya Mungu. Haleluya. Sasa leo nataka tuongee kidogo alafu tuombe. Tuongee kidogo alafu tuombe. Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Haleluya. Mawazo ya mwanadamu, Biblia inasema wakati huu ambao ulikuwa ni wakati wa Nuhu, Mungu alipotazama duniani akaona kila analowaza mwanadamu, kila mwanadamu analolifikiria, kila mwanadamu akikaa peke yake anachotafakari moyoni mwake, majibu yake ni kibaya tu siku zote. Maana yake sio, haina maana kwamba hakukuwa na watu ambao walikuwa wanatenda mambo mazuri. Haina maana hakukuwa na watu ambao walikuwa wanawasaidia watu wengine. Lakini katika mawazo ya mwanadamu, kiini cha mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote.
Na kila kusudi ambalo analikusudia mwanadamu ni ovu. Bwana asifiwe sana. Jana tukasema chochote kinachofanywa nje ya ufahamu wa Mungu, nje ya ufahamu wa Mungu ni kiovu. Hata kama ungejitolea fedha zako zote ulizonazo ukaenda kuwasaidia watu ambao hawawezi, ni jambo jema, lakini hilo halitakufanya uwe na uzima wa milele. Bado utahitaji upate uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele hauhusishi dini ulio nayo, hauhusishi fedha ulizo nazo, hauhusishi kiasi gani umekuwa hauna fedha, haihusishi ni maarifa gani umekuwa nayo kwenye elimu ya kawaida, hauhusishi ni cheo gani ulicho nacho katika kazi ulio nayo, haihusishi nafasi gani ulio nayo katika serikali yetu pendwa. Inahusisha moyo wako na mawazo ulio nayo moyoni. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo utatambua, utakuja kujua kwamba kusudi, wazo, makusudi ambayo mwanadamu anayawaza siku zote. Unazungumzia makusudi, maana yake ni yale yanayokupelekea kutenda jambo. Unakusudia, unawaza, alafu unakusudia, then ndio unaenda kukifanya kikaonekana. Kwa hiyo katika kwenye kuwaza huko na kwenye kukusudia huko hakukuwa na jambo lolote ambalo ni jema kwa wakati huo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwanzo, watu walioishi kipindi cha Nuhu, watu walioishi kipindi cha nani? Cha Nuhu, hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikusudia vyema. Sijasoma Mtenga 2:2. Hiyo ni Mwanzo 6 sura ya 5 mstari wa 5. Msije wakuu wa dini mkanipiga mawe. Sijasoma sehemu nyingine yoyote. Nimesoma Biblia. Kwa mujibu wa Biblia, watu walioishi kipindi cha Nuhu, narudia tena, tatizo la mwanadamu lilikuwa ni kwenye kila kusudi, kila wazo analoliwaza, atakaloliwaza mwenyewe au awe na kundi, ni baya siku zote. Anayesema ni baya sio mwanadamu, anayesema ni baya ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama ndivyo, okay, utasema kwa hiyo wakati wa Nuhu, je, kwetu sisi inakuwaje? Utaenda kuona matokeo ya makusudi ambayo walikuwa wanawaza hao watu wakati wa Nuhu ndio matokeo sawasawa na mambo ambayo yanatokea sasa. Kwa sababu hiyo tunaweza tukasema kusudi na mawazo ya wanadamu wa sasa yanafanana kusudi na mawazo ya wanadamu wa zamani za Nuhu. Kama ndivyo, tunaweza tukasema pia kwamba kama ni hivyo, kusudi na mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Maana yake tunaweza tukasema kwamba kila kusudi lipo kinyume na mpango wa Mungu, lipo kinyume na elimu ya Mungu. Ndio maana Mungu analiona ni baya, halihusiani na yeye. Utawaza mambo mengi ya maendeleo ya kwako, fine, lakini ukija ukiwaza kwenye habari za maisha yako ya milele, hauna muda huo wa kuwaza. Bwana asifiwe sana. Na tukazie kitu fulani hapa, alafu tuseme mambo fulani. Kwa hiyo tunaweza kusema uovu wa moyo ni nini? Ambao ndio tunasema mawazo na makusudi yote ya mwanadamu ni maovu siku zote. Uovu wa moyo ni nini? Mtu anaweza asielewe uovu ni nini. Uovu ni tabia ya moyo kuonesha wadhifa wa moyo au wadhifa wa mawazo yake au sifa za mawazo yake kwa namna ya utendaji. Namna unavyowaza moyoni sisi hatuwezi kujua. Namna unazofikiria kichwani kwako mimi siwezi kujua, lakini utakavyotenda ndivyo nitakavyojua, oho, kumbe ndio ulichokuwa unakiwaza. Kusudi na mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya na maovu siku zote. Moja anayowaza ni jema, mpaka mtu huyo atakapomkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ndipo atawaza sawasawa na makusudi ya Mungu, kwa sababu atakapompokea huyo Kristo, jana tulisema Kristo atakaa ndani yako. Kwa hiyo mawazo yako yatakuwa ni mawazo ya Kristo, kufikiri kwako kutakuwa ni kufikiri kwa Mungu, maisha yako yatakuwa unafikiria uzima wa milele, na utatenda sawasawa na uzima wa milele. Hautafikiria tena kwa namna uliyotenda nyuma, utafikiria tena katika upya na uzima. Sasa basi, nataka nijibu swali moja leo, halafu tuombe. Nisikize kwa makini. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Ni swali ambalo pengine hata wewe unajiuliza leo. Nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Kwa lugha nyingine, nifanye nini ili yale makusudi na mawazo nayowaza moyoni mwangu nisiwaze hivyo, nisiwaze mabaya kwa namna hivyo ambavyo watu wanaoishi ambao hawana elimu ya Mungu, ambao hawana muda wa kuwaza mambo ya Mungu. Namna gani naweza nikafanya? Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Nifanye nini ili niweze kuokoka? Nifanye nini ili huyo Mungu mnayemsema na mimi nimpate? Hili ilikuwa ni swali la mtu mmoja wakati Yesu yupo ulimwenguni. Na wewe pia unaweza kuwa unajiuliza swali la namna hii, na hata kama hujajiuliza na kuuliza leo, unadhani unaweza ukafanya nini? Ikiwa wewe unayejiuliza mawazo na makusudi ulionayo moyoni mwako ni mabaya siku zote, maana yake hata utakapojiuliza majibu utakayoyapata bado yatakuwa ni mabaya siku zote, kwa sababu anayejiuliza moyo wake wote ni mbaya, mawazo yake yote ni mabaya. Kwa hiyo majibu anayotakiwa kumpa sio mawazo yake tena, kwa sababu mawazo yake wakati wote na makusudio yake wakati wote ni maovu mbele za Mungu. Anayetakiwa kutoa jibu la swali hilo ulionalo ni Kristo peke yake, kwa sababu yeye ndiye atakayekupa jibu sahihi la maisha ya milele ulionayo. Yeye ndiye atakayekupa jibu sahihi ya maisha ya milele ambayo unapaswa kupata. Ukijiuliza hilo swali chumbani peke yako, ukaendelea kubakia na hilo swali, hautapata majibu sahihi. Na kuhakikishia hautapata majibu sahihi. Unaweza ukadhani ya kwamba labda niende kanisani niwe nalala pale, niwe nashinda pale. Rafiki yangu, bado utakosa uzima wa milele, pamoja na kwamba utalala kanisani au utalala kwenye nyumba ya ibada hiyo ambayo unafikiria ni sahihi kwenda. Haleluya. Nataka nielezee swali hili ili tukiona majibu ya Yesu tunasimama tunaomba. Bwana asifiwe. Nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Hilo ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, na pengine na jana ulijiuliza ya kwamba sasa mimi nifanye nini ili haya mambo yapate kuniondoka, ili nisipate kuwaza sawasawa na nia yangu mwenyewe. Natamani niwaze sawasawa na Kristo anavyowaza. Natamani uzima wa milele ambao mtumishi anasema na mimi niupokee. Maswali ya namna hiyo ukijiuliza ukabakia umejifungia huko, maswali haya hayawezi kutatuliwa. Na kuhakikisha maswali haya hayawezi kutatuliwa. Unachohitaji ni kusikia majibu ya Kristo. Unachohitaji ni kusikia ni mawazo gani Kristo anakuwazia. Unahitaji kusikia ni kusudi gani Kristo analo juu yako. Unahitaji kusikia nini Mungu anakuwazia wewe mama. Unahitaji kusikia nini Mungu anakuwazia wewe baba. Unahitaji kusikia namna gani Mungu anawaza kuhusu wewe. Haleluya. Utakapoendelea kujifungia ukadhani ya kwamba mimi mume wangu amenikataza nisiende kwa walokole, poa, lakini jibu la swali hilo utapata. Utakapofikiria babangu amenikataza nisiende kwenye mkutano, sawa, lakini jibu la swali hilo hautapata, na mbingu utaikosa peke yako. Baba yako atakuwa naye ataikosa kivyake, na wewe utakosa kivyako. Uzima wa milele utakosa kivyako, na yeye atakosa kivyake. Unahitaji kujibiwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. 19. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Majibu yake ni kama hivi, mstari wa 20. Je, wazijua amri zote? Wazijua amri zote? Anasema wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, Na mambo kama hayo. Akasema hayo yote nayajua tangu utoto. Hayo yote aliyajua tangu utoto. Nataka kufikiria sawa sawa na mimi hivi. Hayo yote aliyajua tangu utoto, lakini bado hayakujibu swali afanye nini ili apate uzima wa milele. Kwa lugha nyepesi, elimu yote uliyojifunza katika dini bado haijakuwezesha kuweza kupata uzima wa milele. Unachohitaji ni kufahamu unafanya nini ili upate uzima wa milele. Haleluya. Hata kama umekaa miaka na miaka, hata umefikia cheo fulani cha kuitwa kardinali, umefikia cheo fulani cha kuitwa mtu fulani kwenye imani ulio nayo, bado haitakusaidia kupata uzima wa milele. Hata kama unaitwa shemasi, hata kama unaitwa mzee wa zamu, hata kama unaitwa mzee wa kanisa, bado haitakusaidia kupata uzima wa milele. Kinachokupa uzima wa milele ni Kristo peke yake. Kristo peke yake ndiye mtoa uzima wa milele. Yeye peke yake ndiye mtoa uzima wa milele. Elimu uliyosoma pengine inafanana na hii ninayosema leo. Huyu baba alikuwa anajua haya amri zote zotajwa hapa zimeandikwa kwenye Biblia hii, lakini bado alikuwa na uzima wa milele. Tatizo sio unajua nini, tatizo ni nini unacho moyoni. Tatizo ni sio kwamba unajua nini. Sikia, wapo wengi, tupo wengi, hata mimi nilikaririshwa mambo mengi ya kwamba hizo sheria niliziimba tangu utoto, lakini bado nilikuwa ni mnyambaji wa kutupwa, nilikuwa wa hovyo, havikunisaidia, havikunisaidia. Kuna vingine unaweza kusema hapa alafu mkaamua kwanza mwende nyumbani mkaoge, labda sio mimi. Naweza nikawa sio mimi ambaye nilifanya hayo. Lakini ni uhakika ni kwamba nimeanza Sunday school na miaka 3. Tena sio kanisa la Wapentekoste, miaka 3. Naingia mimi naimba tu usizini, usiibe, usiue, usifanye nini. Lakini havikunisaidia kupata uzima wa milele. Kama ni mzinzi nilifanya sana tena vizuri. Kama ni kuiba niliiba kweli sadaka ndio ambazo mama alikuwa anakusanya kwa sababu alikuwa mhazini wa kanisa. Niliiba. Haikunisaidia. Maana yake nini? Sikwambii kwamba ulichonacho hakikusaidia, lakini nataka nikuonyeshe namna kwamba usitegemee maarifa uliyoyapata. Kama uliambiwa kwamba umekuzwa kutokea utoto katika elimu ya dini, usitegemee elimu hiyo itakusaidia, kwa sababu elimu pekee inayosaidia ni kwamba Kristo alikufa na akafufuka ili akupe uzima wa milele. Yeye alikufa akafufuka ili akupe uzima wa milele, na uzima huo jana tukasema haulipiwi. Mtu yote akija akikwambia utoe hela upate uzima wa milele, tukasema huo ni pango la wanyang'anyi. Mstari wa 19, mstari wa 21, Biblia inasema akasema hayo yote nimeyasikia tangu utoto. Yesu akamwambia umepungukiwa jambo moja, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo akahuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile akasema ni shida sana mwenye mali kuingia mbinguni. Haleluya. Tusome kitu kimoja. Luka 20 mstari wa 29. Hiyo leo 29. Biblia inasema akawaambia, hakika nawaambieni hakuna mtu aliyeacha. Unajua hili ilikuwa ni swali eh? Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa pamoja kwamba aliambiwa ameshika amri akasema nimezishika. Akaambiwa jambo moja tu. Kauze ulivyo navyo. Hela utakayopata wagawie maskini. Yeye alizani anayowaambia umezishika hizo amri, alikuwa anajua ni namna ya kuzikariri kwenye mtiririko. Unapoambiwa kwamba umeshika mafundisho ya dini, sio namna ya kuvikariri kwenye mtiririko, ni namna gani vina mchango hivi ambavyo umefundishwa kwenye kukupatia uzima wa milele. Na sikiliza nikwambie kitu kimoja, kama elimu yote iliyofundishwa inakuambia uzima wa milele unapatikana kwa mtu tofauti na Yesu, umedanganywa. Umedanganywa. Biblia inasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sio ni moja ya njia. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu hawezi kusema na mwabudu Mungu isipokuwa yeye amepitia kwake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua Story ya wanafunzi walipomuuliza Yesu, Bwana sisi sasa tumekubali leo tumepokea uzima wa milele, tumeamua kukufuata, poa, tutapata nini? Walimuuliza mstari wa 28, tumeacha wake, tumeacha watoto, tumeacha biashara zetu, tumeacha mambo yetu ya msingi ambayo tulikuwa tunafanya muda mrefu, tunapata pesa inatusaidia. Sisi tutapata nini? Hao jamaa walikuwa na akili. Unaweza kuona kama ilikuwa swali la mtego, lakini ilikuwa ni swali la akili. Wanataka wapate uhakika wa faida ya hicho wanachokifuata. Na natamani liwe ni swali lako pia. Umeacha huko nyumbani pamoja na baridi nyingi, umeacha godoro, umeacha moto, umeacha watoto, pengine mpenzi wako ndio umemwoa wiki hii, ulikuwa anakuwa anakubembeleza, ukaacha ukaja hapa, nini utapata? Sitoi mimi majibu, sitoi mimi. Sisi kazi yetu leo ni Biblia, Yesu atujibu. Haleluya. Mstari wa 28, wa 29. Yesu akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Haleluya. Unaweza ukapiga makofi mengi kwa sababu ya jibu la Yesu. Hakuna mtu ambaye ameacha jambo lolote ambalo lilikuwa linamfaidia halafu asipokee. Unajua maana yake nini? Nataka nielezee hapa kwa sababu unaweza ukatoka na vitu ambavyo sio wenyewe na ukasema ulisoma Biblia. Sikia, kuna watu ambao wamekuwa ni wataalamu kwenye kujifunza imani, kujifunza dini. Wamekuwa wakitumia maandiko haya kuelezea mambo mengine ili yawafaidie wao. Sasa leo ngoja nikupe maana nzuri ili ukikutana naye mwambie wewe ni pango la wanyang'anyi. Biblia inasema hakuna aliyeacha nyumba, aliyeacha mke, aliyeacha wazazi, aliyeacha kila kitu, alafu utafute ufalme wa Mungu, atakayekuwa patupu. Maana yake nini? Mstari wa mbele yake anaelezea atapata maradufu katika wakati huu. Maana yake kwa sababu umeacha biashara yako, utakapompokea Kristo biashara yako italindwa. Waliokuwa wanakuwekea majini kwenye biashara yako italindwa, italindwa. Ndio maana ya maradufu. Kama umeacha mke, basi mke wako atalindwa. Kama umeacha mume wako, mume wako ni mnywa pombe, atatunzwa, hatakunywa tena. Kama umeacha biashara yako, biashara yako italindwa. Ndio maana ya maradufu duniani. Haleluya. Halafu kipengele cha pili. Kipengele, mwambie jirani yako, kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili cha jibu lake. Anasema asiyepokea zaidi katika ulimwengu huu wa zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Yesu alikuwa anaongea haya kwa sababu anasema ulimwengu ujao kana kwamba bado hujatokea, kwa sababu alikuwa hajafa. Mwambie mwenzako alikuwa hajafa. Kwa hiyo ulimwengu ujao alikuwa anazungumzia ni ahadi baada ya ufufuo wake. Haleluya. Ilikuwa ni ahadi baada ya ufufuo kwamba nitakapofufuka, nitakapokufa nitakufa na dhambi zenu, lakini nitakapofufuka nitawapa uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele tunao. Hata wewe utakayeamini leo utaondoka hapa kwenda nyumbani una uzima wa milele. Wewe unayesikia neno hili, utakapoamini habari hizi unapokea uzima wa milele hapa hapa. Hizo habari sio za kesho, hizo habari sio za baadaye. Unapokea uzima wa milele leo leo, unapokea uzima wa milele leo leo, unapata uhakikisho leo leo, unapata uhakikisho leo leo, unapata uhakikisho leo leo ya kwamba jina lako lipo katika kitabu cha uzima ambaye ni Kristo mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tatizo la mwanadamu lilikuwa ni kujihesabia haki, yeye anadhani kushika hizo maagizo uliyoambiwa kwenye dini ndio unapata uzima wa milele. Kushika ulioambiwa kwenye dini hayakusaidii chochote katika uzima wa milele. Inawezekana uliambiwa tangu ukiwa mtoto, hata miaka hii umefikisha miaka ulionayo, mwingine zaidi ya miaka 20, mwingine zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 40, lakini bado kiu ile ya ndani ya kwamba upate uhakika wa Uzima wa milele hauna. Ngoja nikwambie kitu kimoja, uzima wa milele haupatikani kwa matendo yako. Uzima wa milele haupatikani kwa wewe kujitahidi kuwa msafi. Uzima wa milele haupatikani kwa kujitahidi wewe kuwa unatenda mema. Uzima wa milele unapatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Uzima wa milele unapatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Unaamini kwamba alikufa ili aniondolee dhambi na alifufuka ili nipate uzima wa milele, ili nipate uzima wa milele. Uzima wa milele si katika vitu unavyojitahidi kufanya. Efeso 2. Efeso 2. Efeso 2. Waefeso sura ya pili. Haleluya. Nanyi Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, yule roho atendaye kazi katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda katikati ya tamaa za mwili, tulipowatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa watu wa tabia ya watoto wa hasira kama hao wengine. Bwana asifiwe sana. Hii ni namna ambayo tulikuwa tunaenenda mwanzo, na ndivyo namna pengine ulikuwa ukienenda kabla ya sasa. Ulikuwa ukienenda ukifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida ya ulimwengu huu ni nini? Jana tukasema ni namna ambayo inatenda katika uovu wote, na kawaida ya ulimwengu huu, kwa sababu ipo chini ya yule baba wa uongo. Siku zote ni kudanganya akili yako. Itakwambia unavyofanya uzinzi unajifurahisha, itakwambia unavyokunywa pombe unajifurahisha. Ni kweli unajifurahisha kwa muda huo, lakini si vyema mbele za Bwana. Ni kweli unajifurahisha muda huo, lakini si vyema mbele za Bwana. Ni kweli unajifurahisha muda huo, lakini si vyema mbele za Bwana, na matokeo yake unapata na magonjwa. Sasa sikia habari hizi. Lakini wema wake Mwokozi Yesu ulipofunuliwa, mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi Yesu ulipofunuliwa alituokoa, alituokoa. Wema wake Mwokozi Yesu ulipofunuliwa alituokoa, alituokoa. Huo ndio uhakika tulio nao, pamoja na kwamba tulikuwa ni watu wenye tabia mbovu kiasi hicho. Wema wa Mungu ulipofunuliwa alituokoa. Wema wa Mungu umefunuliwa leo, umeokolewa, unapokea uzima wa milele. Wema wa Mungu umefunuliwa kwako leo, unapokea uzima wa milele. Hatuzungumzii kuhama kutoka kwenye dini, tunazungumzia wewe kupokea uzima wa milele. Tunazungumzia wewe kupokea uzima wa milele. Sizungumzii kuhama kutoka kwenye dhehebu ulionalo, nazungumzia wewe kupokea uzima wa milele. Sizungumzii wewe kuacha kuvaa nguo za namna hiyo, nazungumzia wewe kupokea uzima wa milele. Utakapopokea uzima wa milele, yeye aliyekupa uzima wa milele atakushepu anavyotaka. Haleluya. Mstari wa Efeso sura ya 2 mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda. Mungu alitupendaje? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Kristo Yesu, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Hivyo ndivyo namna ambavyo Mungu alitupenda. Hivyo ndivyo namna ambavyo Mungu alitupenda. Namna Mungu alitupenda ni kwamba alimtoa mwanawe wa pekee ili aje afe kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa sababu alikufa, kwa hiyo msamaha wa dhambi ulitolewa. Kilichobakia ni wewe kukubali leo. Kilichokubakia ni wewe leo kukubali leo ya kwamba kwa mauti ya Kristo aliondosha dhambi zako, na kwa kufufuka kwake akakupa uzima wa milele, akaachilia uzima wa milele. Uzima wa milele tunaotangaza, hakusema utakuwa wa Pentekoste, hakusema utakuwa wa Romani, hakusema utakuwa wa KKT, hakusema utakuwa wa Waislamu. Ni watu wote ndio waliwapenda. Watu wote ni uzima wa kwao. Watu wote ni uzima wa kwao. Watu wote ni uzima wa kwao. Sio uzima wa dhehebu, sio uzima wa dhehebu. Acha kuhubiri dhehebu, hubiri uzima wa milele. Natangaza uzima wa milele kwako wewe utakayeamini habari hizi. Kristo alikupenda akaacha mbingu juu, akaja duniani, akafa kwa ajili yako ili upate uzima wa milele. Shangilia Yesu.
Mstari wa 5 mpaka wa 8 mimi nataka nisome kidogo alafu tuhame. Lakini wema wake Mwokozi wetu Yesu alitupenda kwa rehema na mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu. Nataka ujue kwamba alitupenda wakati gani? Wakati ambapo tulikuwa katikati ya mawazo ambayo ni kinyume na Mungu, ndipo alipotupenda. Mungu asubiri wewe uanze kujitahidi kutenda mema ndipo akupende. Anakupenda katika hali hiyo hiyo, kwa namna hiyo unavyojiona moyoni mwako ya kwamba umekuwa ukitenda mambo hayo kwa ufai. Kristo anakupenda. Kristo anakupenda hivyo hivyo, anakupenda hivyo hivyo. Namna ya kukupenda kwake ni wewe kuamini ili akupe uzima wa milele. Wewe kuamini ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako, amefufuka ili akupe uzima wa milele. Haleluya. Amefufuka ili akupe uzima wa milele. Akatufufua pamoja naye. Naomba nirudie mstari wa 5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Piga kelele, sema tumeokolewa kwa neema. Maana yake anayosema tumeokolewa kwa neema sio mapenzi ya mtenga, sio mapenzi ya kiongozi wa dini, sio mapenzi ya mmeo kwamba sasa nenda kaokoke, sio mapenzi ya jamaa yako kwamba nenda kaokoke, sio mapenzi, sio kuamua kwa rafiki zako, ni kwa neema, kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe. Hakuna aliyemwandikia barua kwamba Bwana sasa njoo Tanzania. Yeye mwenyewe kwa kupenda kwake aliacha enzi, aliacha utukufu mbinguni, akaja duniani, akawa na namna ya wanadamu, akabeba dhambi zetu, akazigongomelea msalabani. Alibeba dhambi zako pia, alibeba dhambi zako pia. Wakati anakufa ulikuwa hata hujazaliwa, lakini alikupa uhakika wa kwamba dhambi hata atakazotenda miaka 2000 ijayo, ambayo ndio miaka tunayoishi, nimezisamehe. Nilitajia mtu mmoja aliyesamehewa dhambi ashangilie. Haleluya. Ametufufua kwa kadiri ya wingi wa neema yake, si kwa kupenda kwa mtumishi yeyote, hata mimi. Si kwa kupenda kwa mtu yeyote. Yeye mwenyewe ndiye alipenda kwa kadiri ya neema yake, utoaji wake Mungu. It is God giving. Utoaji wake mwenyewe. Mstari wa 8, nataka nisome hapa kidogo, kwa sababu kuna watu ambao bado wanafikiria na wamefundishwa kwenye dini ya kwamba wokovu ni kwamba nijitahidi kutenda mema ndivyo nitakavyookoka. Ndugu yangu sikiliza, huyu mwalimu ambaye alikuwa alimwambia Yesu nifanye nini nipate uzima wa milele, alikuwa anajua sheria ya usizini, alikuwa anajua sheria ya usiibe, alikuwa anajua usiseme uongo, alikuwa anajua ishike sabato, lakini bado alikosa uzima wa milele. Nataka nisome mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, sio matendo ya mtu yeyote. Usije ukakazana kujitahidi, usije ukakazana kujitahidi kutenda mema, halafu umekataa injili ya Kristo ukadhani ndio utaokoka. Ndugu yangu, unapoteza muda. Ni afadhali ungesikia habari hizi leo jioni, ni afadhali ungekubaliana habari hizi leo jioni, ili utakapompokea Yesu, utakapotenda matendo mema, unatenda katika fahamu sahihi. Haleluya. Sijasema usitende matendo mema. Nielewe vizuri. Sijasema usitende matendo mema. Matendo mema ni mazuri na yanafaa kwa. Ukisoma Tito sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 8, anasema kwa maana tuliumbwa kwa namna ambayo Kristo ametuumba na mioyo yetu ili tupate kutenda matendo mema ambayo tangu zamani tuliumbwa ili tuendane nayo. Kwa hiyo mwanadamu moyo wake ulivyotengenezwa ulitengenezwa kutenda matendo mema, ila ufahamu wake kwa namna ya kutafuta tafuta ndio amejikuta anatenda na mabaya. Lakini moyo wako ndugu, wewe ni kutenda matendo mema, lakini unatenda matendo mema katika Kristo, si vinginevyo. Unatenda matendo mema katika Kristo, kwa sababu utakapotenda matendo mema nje ya Kristo, ni kweli atakuwa matendo mema, lakini hauna uzima wa milele. Matendo mema hayakupi uzima wa milele. Matendo mema hayakupi uzima wa milele. Wewe kwa maana hayo uliyofundishwa kwenye dini yako, sijui mlisoma kwenye kitabu cha jina lako, lakini nakwambia ukweli, matendo mema hayapatikani, hayatakupa uzima wa milele. Biblia inasema kwa maana uzima wa milele ambao ndio wokovu, tumeokolewa kwa Neema kwa njia ya imani. Sikiza nikwambie, anasema tumeokolewa kwa neema, manake tumeokolewa kwa njia ambayo Mungu yeye ndiye alipenda atuokoe. Halafu kwa njia ya imani manake ni sisi ndio Mungu ametuambia tumuendee. Kwa hiyo Mungu aliyopenda tuokoe ni kwa neema. Halafu sisi tunamwendea kwa kumwamini. Tunaamini ile neema aliyotoa. Tunaamini ile neema aliyotoa. Neema gani Mungu alitoa? Alitupenda. Mungu alitupenda. Mungu alitupenda. Katika Kristo Mungu ametupenda. Amemtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Mstari wa 17 unasema Yohana 3, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo sio tatizo langu, ni tatizo la akili yako ya kwamba habari hizo utakapoona hazifai kuamini, umekwisha kuhukumiwa. Hauhukumiwi kwa sababu ya dhambi, dhambi zishasamehewa. Unahukumiwa kwa sababu hujaamini neema ya Mungu. Hata hiyo pia, kama wokovu hauchagui dini, hauchagui dhehebu, hauchagui mahali ulipo. Kama uzima wa milele hatuzungumzii dini, maana yake hata ukikataa kuamini hatuzungumzii dini. Tunazungumzia wewe unayesikia. Tunazungumzia wewe unayesikia. Tunazungumzia wewe unayesikia. Utakapokataa uzima wa milele leo jioni, utakapokataa uzima wa milele baada ya mkutano huu, moyo wako ndio utabaki kukuhukumu. Afadhali ningejua, na wakati utakuwa tumeondoka. Ni aheri ikiwa bado haijafika wakati ule parapanda itakapolia, ukakimbilia kanisani, utawakuta watumishi wa Mungu wa KKKT, utawakuta watumishi wa Mungu wa Full Gospel, utawakuta watumishi wa Mungu wa FPCT, utawakuta watumishi wa Mungu wa makanisa mbalimbali, utawakuta watumishi wa Mungu waambie, jamani, nilichelewa kipindi kile, lakini nimekuja, jamani, nisaidieni, nifanyeje nipate uzima wa milele? Haleluya. Wokovu ni kuhusu imani, sio matendo. Wokovu ni kuamini katika neema ambayo ndio utoaji wa Mungu. Mungu alifanyaje? Alitupenda. Akafanyaje? Akamtoa mwanae. Mwanae akafanyaje? Akafa. Alipokufa akafanyaje? Akafufuka. Alipofufuka akafanyaje? Akatusamehe dhambi. Alipotusamehe akatupa uzima wa milele, ili sisi tumwaminio tupate uzima wa milele. Haleluya. Yohana sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Nivumilie kidogo namaliza. Sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Nianze mstari wa 7. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, mimi ndimi amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo wangu hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango wa mtu, akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Haleluya. Biblia inasema yeye ndiye mlango wa kondoo. Anapozungumzia kondoo hatumaanishi kondoo mifugo, tunamaanisha watu. Tunamaanisha hao watu ambao Yesu aliwafia. Kwa Yesu anasema yeye ndiye njia. Ukienda kusoma kwenye Yohana sura ya 14 utakuta sehemu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake anachokisema kinafanana na hichi, mimi ndimi mlango. Mtu akitaka kwenda kwa Baba apate uzima wa milele lazima apitie kwa mimi. Yeye amesema anapitiwaje? Lazima huyo mtu anataka kupita kwake aamini. Anaamini nini? Ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zake, akafufuka ili apate uzima wa milele. Katika kuamini huko, Yesu anasema atakuokoa. Yesu anasema atakuokoa, atakupa uzima wa milele, atakupa uzima wa milele. Amekuja mahali hapa akupe uzima wa milele, na utakapopata uzima wa milele, mstari sura ya 10 mstari wa 28 anasema wote alionipa Baba sitamtupa hata mmoja nje. Ni uhakika kwamba uzima ulionao ni wa milele kweli kweli, hauondoshwi na mtu yoyote. Hakuna mtu ataiba, hakuna mtu atachukua. Mstari wa 28 sura ya 10 Yohana inasema wote alionipa Baba, Yesu anasema wote ambao Baba amemkabidhi kwake atawatunza, hakuna hata mmoja atakayeondoka. Ndio maana tunatazama. Amen. Haleluya. Tusikilizane kidogo, msiondoke, wanataka tuongezee sauti kidogo.
Unaweza ukatafuta ndugu yako jirani umwambie, yanakuelewa haya mambo. Kama na swali akuulize ili umsaidie kumjibu. Kama hujaelewa tafuta wawili watatu. Wakati unaenda, Kristo ndivyo atakavyokuwa anakuambia. Kuna mtu mmoja utafikiwa na ndugu mmoja sahihi.
Utafikiwa na ndugu mmoja. Mimi nasema hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Utafikiwa na ndugu mmoja sahihi, atakuambia habari za uzima wa milele. Pale ambapo ulikuwa unajiuliza uliza, atakuklia, atakusaidia kukujibia maswali yako yote.
Amina.
Natazamia kuona wahudumu wakitembea, hawajasimama kama mabua, wanaenda kukutana na watu ambao wana maswali. Nenda kwa ndugu yako mmoja, ongea naye. Kuna ndugu wengi, kuna wale kule, kuna ndugu hapa. Ongea naye, mwambie vipi haya mambo yanakuelea. Kama na maswali umsaidie. Ndio upendo.
Amen.
Ndio mwenendo wa upendo
kabisa.
Mbona mmesimama sasa? Karibu kabisa.
Kwa hiyo kipimo sahihi cha wokovu wetu ni Kristo. Haleluya. Sio dini, sio uwezo wetu wa kukamata mambo, sio uwezo wetu wa kukariri mafundisho ya dini, ni Kristo. Kristo alifanyaje? Alitupenda, akatusamehe dhambi, na sisi tunaenenda katika upendo. Haleluya. Tunaenenda katika upendo. Nataka nimalizie sehemu fulani. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na 4. Timotheo sura ya 2 mstari wa 3. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na 4. Nitasoma. Aya. Bwana asifiwe. Simama basi. Simama pale ulipo. Ndio tunamaliza hivi. Okay. Timotheo anasema hili ni zuri tena la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Watu wote.
Haleluya. Ngoja nisomee kitu kidogo. Mtu yeyote akikwambia usiende, inawezekana ulikuja hapa akwambia usiende, mbona Mungu unayemwamini ndio huyo huyo? My friend, kama Mungu mnayemwamini sio Mwokozi, umepigwa. Mungu tunayemwamini ni uungu wake ni katika kuokoa. Uungu wake ni katika kukupa uzima wa milele. Uungu wake ni katika kukupa uzima wa milele. Amekupa hakika ya uzima wa milele. Huyo Mungu tunayemwamini. Mtu akikwambia Mungu tunayemwamini ni mmoja, mwambie sawa, lakini ninayemwamini mimi ndiye Mungu atoaye uzima wa milele. Kwa hiyo umekuja katika viwanja hivi, au pengine unasikia sauti hii, kama ulikuwa unajua unaamini Mungu mmoja, ni kweli Mungu mmoja, lakini huyo mmoja tunayemjua ni yeye anayetoa uzima wa milele. Hata ujapokufa utakuwa unaishi, hata maisha haya yatakapofikia ukomo bado utaishi, kwa sababu huyo Mungu atakuwa amekuokoa, atakuwa amekupa uzima wa milele, atakuwa amekupa uzima wa milele.